Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fitness pale papo, afu ndo tuone kwamba,
Kwa sababu ujue kero inakuja wapi?
lakini kwa sasa kama ulivyosema Ahmed,
Unajua juzi wakati amekuja hapa Ally Kamwe niliuliza kuhusiana na Dumbia.
Exact, ndio nilikuwa kuja huko huko.
Niliuliza kuhusiana na Dumbia, wamemsajili katika dirisha dogo kwa ajili ya kuwasaidia kwenye michuano kama hii.
Unajua Sawadogo ujue. Yes.
The same kwa Sawadogo.
Yeah, yani walimsajili kwenda kuimarisha lile eneo na hakuwa na mechi nyingi sana ambazo amezicheza. Kwa which means Sawadogo kipindi hiki practically unaweza ukasema ndo anakitumia pre-season kurejesha fitness, kitu ambacho ni bad kwa sababu Simba hapo
Which is bad kwa sababu Simba wako kwenye nani,
Exactly.
kwenye mashindano.
Yani kuna kitu tunakosea kwenye usajili.
Kwa hiyo
Wakati wa kusajili mahitaji ya timu na wachezaji tunawahitaji kuwasajili.
yeah, tunakosea sana kwenye usajili. A, B, tukikaaga hapa hata ndugu yangu Paul Mkai, tunatakiwa ile quality, na leo angekuwepo ndio nimemwambia ile quality ya Raja unaweza ukaimudu sokoni. Unaweza ukaimudu sokoni ile.
Huwezi.
No, kwa kuna mahala inabidi ufike uwe mjanja sana, uwe na uwezo wa juu sana kuspot zile talent ambazo wewe sasa unasema hizi zitanisaidia kucompete. Kwa sababu kwenda kutoa bilioni 5, 6, 7, 8 kusajili the very best kama wale, tusidanganyane, huo uwezo hakuna.
Na kitu kingine George, unafikiri wakati mwingine wale wanasajiliwa wengi wanapandishwa kwenye soka la Kiarabu.
Exactly, unaona kuna wachezaji miaka 21 sijui.
Soka la Kiarabu Uarabuni kuna vitalu, yani kuna vitalu sana, yani ukienda timu ya vijana ya Raja wakati
Yeah.
No.
mwingine hata wewe ukiambiwa watoto wote hautaona sababu ya kusajili.
Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kuriski kama mwalimu aliona mapungufu ya Sawadogo, kwani alishindwa labda kufanya mabadiliko ya haraka ili tusifike ambako tumefika?
Sasa Mwanaidi makocha Roba
Mabadiliko kwenye mchezo. Wakati anafanya mabadiliko ni kipindi cha pili, si ndio?
Yeah.
Kipindi ambacho Simba wameruhusu mabao ngapi?
mawili,
Mawili sawa,
Mawili.
Wajua Ahmed.
lakini mimi nilikuwa naongelea mabadiliko ya mapema zaidi mwalimu.
Yes, Mwanaidi.
Aliyafanya ya Mkude na option ndio ilikuwa hiyo ya Mkude.
Aliyeingia alifanya nini?
Sasa Mkude
Ni Mkude.
Kwa hiyo
lakini Mkude aliingia after.
aliingia naye.
mimi nafikiri tunaweza tukakaa hapa tukasema labda Robertinho angefanya kile, angefanya hiki, angefanya kile, angefanya hiki. Nafikiri hata kwa mashabiki wa Simba ili tu ni kuwaelewesha, wamekabiliana na the very best.
Of course.
Sasa
Nafikiri pale kwangu mimi hata angekuwa juzi, hata angekuwa Sadio Kanouté, ile dhahma ingeweza kutokea vile vile.
na ndo swali langu niliuliza mwanzoni, je, angekuwepo akina Miquissone wakati huo?
So
That was my question. Lakini kitu kingine ambacho nasema Ambangile hawatakuelewa. Ukiwaambia wamekabiliana na the very best, watakwambia tumekucheza na Al Hilal.
no, sasa unapima
Al Ahly. Watakwambia tumecheza na the Mighty Vita.
yes, Edo, ni kwa sababu wasikae sasa miaka mitatu minne iliyopita. Kama sasa hivi waseme labda waichukue ile miaka mitatu minne iliyopita, alafu waangalie na sasa hivi squad yao inavyocheza.
Kufananisha na sasa.
Wachezaji wazuri wapo ambao wangeingia squad ile iliyopita, wapo wengi tu ambao wangeweza kuingia. Lakini je, sasa hizi wana perform katika level ya namna gani? Wana perform katika ile level ya juu ambayo wenyewe walishaizoea. Kwa kama uperform vizuri and then unakutana na the very best, haya ndio matokeo yenyewe. To be honest, magoli matatu imekuwa kama generous. Ingeweza kuwa 4-5 easy kabisa dhidi ya wale Raja. Kwa hiyo wameshapata ile onyo kwamba sasa jamani, tuna safari ya kuelekea Morocco. Cheza tena vile inaweza ikawa aibu nyingine. Kwa wanatakiwa wenyewe kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, inabidi waangaliane vizuri na kusema jamani, ile ni standard, inatakiwa tu raise standard kama tunataka chance yoyote ile ya kufika robo finali. Ile ni standard. Yes, hatuwezi kuifikia labda katika usiku mmoja, lakini lazima tuongeze zaidi ya pale. Yale makosa madogo madogo ambayo huwa tunafanya katika ligi ya nyumbani hatupati adhabu dhidi ya timu kama ile, kosa lile dogo wenyewe kwao inakuwa ni nafasi kubwa mno, watatupa adhabu. Kwa hata kwa mashabiki wa Simba wakikaa hapa wakianza kusema unajua Sawadogo, unajua nani, unajua nani, unajua nani, nyosha, muda mwingine sio dhambi, nyosha mkono juu, fair play, tumefungwa na the very best.
Kwa sababu ukilia na Sawadogo kuna wakati nafasi zilipatikana hakukuwa na ufanisi wa kumalizia.
Kwa mfano Jonas alivyoingia alibadilisha kitu gani sasa? Jonas alivyoingia alibadilisha kitu gani sasa?
Hans, Nasi.
Nasi.